O'SABABU alikuwa ni mwanamuziki mkubwa sana wa Kenya. Alifanya makubwa enzi ya uhai wake. Wakenya wanamtaja kama mmoja ya gwiji wa muziki nchini Kenya. Na leo Best TV tumekuletea historia ya gwiji huyu wa muziki ambaye alifanya show mbele ya rais wa Kenya wa kipindi hicho. Hapa namzungumzia mzee Daniel Arap Moi. Na alipofariki, viongozi wengi wa serikali walihudhuria katika msiba wake. Yote hayo utakwenda kuyafahamu ndani ya makala hii, hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. O'SABABU jina lake kamili anaitwa John Arisi O'SABABU. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1954 katika kijiji kidogo cha Mlimani kinachojulikana kama Kirwanda. Kipindi yupo mdogo, O'SABABU alipenda sana muziki. Hata alipokuwa shuleni alikuwa ni mtu wa kujitokeza mara kwa mara kwa ajili ya kuimba kwaya za shule. Sauti yake ilikuwa ni nzuri na ya kuvutia kweli kweli, hivyo watu wengi waliweza kumpenda, walimu pamoja na wanafunzi wenzake, kutokana na ubora wa sauti yake na jinsi alivyokuwa akiimba kwaya za shule. Alipokuwa akitoka shule, O'SABABU alipenda sana kufanya mazoezi ya muziki, huku ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi wa nchi ya Kenya. Hiyo ndio ilikuwa ndoto ya O'SABABU. O'SABABU rasmi kabisa muziki alianza mnamo mwaka wa 1978 akiwa kijana mwenye umri wa miaka 24, ndio akaanza kurekodi muziki, na hapo watu wengi wakaanza kumfahamu. Japo muziki alianza akiwa mtoto, lakini alikuja kufahamika mwaka wa 1978. Dada yake na O'SABABU aliyefahamika kwa jina la Esther alipokuwa akisimulia wakati kaka yake amefariki, alisema kuwa O'SABABU alipata kipaji kutoka kwa baba yao, kwa maana mzee wao alikuwa ni mwanamuziki, hivyo maji yakafata mkondo. Na Waswahili huwa wanasema ya kwamba vya kurithi huwa vinazidi. Ndio maana O'SABABU alikuwa na ubora mkubwa kweli kweli wa muziki, hivyo ni kipaji kutoka kwa baba yake. John O'SABABU alikuwa katika bendi ya muziki ya Kenya itwayo Kirwanda Songa 78 Jazz. Katika bendi hiyo alichukuliwa kama mfalme wa bendi hiyo kutokana na kipaji chake, lakini pia alikuwa na karama ya uongozi, hivyo walimuona kama mfalme. Miongoni mwa vibao ambavyo aliweza kuvitoa O'SABABU enzi ya uhai wake na vikaweza kufanya vizuri kweli kweli pale nchini Kenya na Afrika kwa ujumla ni kibao kinachofahamika kwa jina Rero 25 Disemba, moja ya kibao bora sana cha kwake O'SABABU. Na wimbo mwingine ambao O'SABABU aliweza kuachia uliitwa Chance, ni moja ya wimbo ambao ulifanya vizuri Kenya nzima. John O'SABABU alikuwa ni mwanamuziki anayeongoza kwa kusikilizwa na viongozi wengi wa serikali kwa kipindi hiko, kutokana na kuimba nyimbo zenye ujumbe na kufundisha jamii. Lakini nyimbo zetu za sasa ni mtihani mtupu. Viongozi wa serikali ni ngumu sana kuzisikiliza, kwa sababu wasanii wa sasa wanaimba vitu vya ajabu. Utasikia ikamate, ifinyie kwa ndani, yani ni taflani tu. Sasa nyimbo hiyo inaweza ikasikilizwa kweli na viongozi? Hakika ni ngumu sana viongozi kuweza kuisikiliza. Hivyo O'SABABU alikuwa akiteka viongozi wengi wa serikali kutokana na nyimbo zake zenye ujumbe. Kutokana na nyimbo za John O'SABABU kupendwa sana pale nchini Kenya na Afrika kwa ujumla, siku moja rais wa Kenya anayefahamika kwa jina la Daniel Arap Moi alitembelea sehemu moja itwayo Kisii. Ndipo O'SABABU alikuwa ameandaliwa na jamii ili kuweza kuimba wimbo wa kufikisha mahitaji yanayokosekana maeneo hayo. Katika kongamano hilo, O'SABABU aliimba kwa hisia mno mbele ya rais wa kipindi hiko wa nchi ya Kenya. Hapa namzungumzia Daniel Arap Moi. Aliimba kwa hisia na sauti nzuri. Hakika watu wengi waliweza kupenda uimbaji wake O'SABABU, huku wimbo huo aliokuwa akiimba ujumbe wake ulikuwa unahusu kanda hiyo inatakiwa kuwa na miundombinu mizuri ili iweze kuendelea, kwa maana alikuwa akifikisha malalamiko ya jamii katika njia ya muziki ama katika sanaa mbele ya Rais Daniel Arap Moi. Ujumbe huo ulimgusa sana Rais Daniel Arap Moi na kuahidi kutatua kero zote katika kanda hiyo. Hakika muziki ni dawa, muziki ni tiba, ila inategemea muziki wa aina gani. O'SABABU alikuwa ni maana halisi ya mwanamuziki au msanii ni kioo cha jamii, sio hawa wasanii wa sasa. Wahenga huwa wana msemo wao unaosema kuwa vizuri havidumu.
Na yule mtu ambaye anapendwa sana na watu, basi Mungu humpenda zaidi. Sasa tunakwenda kuangaza jinsi alivyoweza kufariki O'SABABU. O'SABABU aliweza kupoteza maisha mnamo mwaka wa 1996 ambapo alifariki akiwa na umri wa miaka 42. Hakika msiba wake ulikuwa ni kama msiba wa kitaifa, sababu viongozi wengi wa serikali, wabunge na baadhi ya mawaziri walienda katika msiba wake. Moja ya mshirika wa O'SABABU katika biashara zake za muziki alieleza juu ya wingi wa watu msibani. Alisema kuwa, mimi na yanukuu tu, sijawahi kuona mazishi kama haya tangu nizaliwe. Watu mashuhuri kama mawaziri, wabunge na makatibu wa baraza la mawaziri walijaa mahali hapo. Unajua boma lake lilikuwa mlimani, watu walijaa kutoka pembe zote nne kwa wingi. Mwisho wa kunukuu. Utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu walimpenda sana O'SABABU kutokana na kuweza kuimba nyimbo zenye ujumbe, lakini pia kuwa ni mtu ambaye anaizungumzia jamii na wala sio kuiponda serikali ili aonekane mwema kwa jamii na mbaya kwa serikali. Yeye alipendwa na watu wote. Miongoni mwa wanamuziki wenzake katika bendi ya Kirwanda Songa 78 Jazz walisema kwamba mara baada ya kifo cha O'SABABU walitafuta wasanii wengine ili kuweza kureplace nafasi yake ama wawe warithi wa nafasi yake, lakini wote walishindwa. Hakika O'SABABU alikuwa ni mtu mwenye kipaji cha tofauti sana. Sasa twende kwa mkewe na O'SABABU. Mke wa O'SABABU alifahamika kwa jina la Margaret Nyanchama. Huyu mwanamama alisema kuwa mumewe alifariki huku akiwa hajafaidi matunda ya kazi yake ya muziki. Mwisho wa kunukuu. Anasema kwamba mumewe O'SABABU alifariki, lakini alikuwa bado hajaanza kuyafaidi vizuri matunda ya kazi yake ya sanaa ya muziki, na O'SABABU aliacha mke pamoja na watoto. Huyo ndio mwanamuziki gwiji na nguli kweli kweli pale nchini Kenya ambaye anaitwa John Arisi O'SABABU. Hii ni Best TV ambayo imekusogezea historia fupi tu ya mwamba huyu, tena kwa kuungaunga sana, kwa sababu taarifa zake moja kwa moja, kwa sababu taarifa zake nyingi haziko katika mitandao. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.